Ukraine yadai kuharibu droni 28 kati ya 31 za Urusi. Jeshi la Ukraine limesema mfumo wake wa ulinzi wa angani umeharibu droni 28 kati ya 31 pamoja na roketi mbili zilizorushwa na Urusi usiku wa kuamkia leo kuelekea kusini mwa nchi hiyo. Kwenye ukurasa wao mtandao wa Telegram, jeshi la angani la Ukraine limesema Urusi ilirusha droni hizo kutoka rasi ya Crimea kulenga maeneo ya Odessa, Kherson, Mykolaiv na Donetsk. Jeshi hilo limesema mabaki ya droni zilizodunguliwa ilianguka na kuharibu vifaa vya kiufundi katika bandari ya Odessa, ingawa hakuna yeyote aliyejeruhiwa. Hata hivyo, shirika la habari la Reuters halikuweza kuthibitisha kivyake ripoti hiyo ya Ukraine. Hapo jana, kila upande kati ya Urusi na Ukraine ulidai kudungua ndege za adui katika maeneo tofauti. Vile vile nikwambie, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amewasifu wanajeshi wa nchi yake kufuatia ripoti kwamba ndege za kivita za Urusi zimekuwa zikidunguliwa katika uwanja wa kivita. Inaarifiwa kwenye kipindi cha wiki moja iliyopita vikosi vya Ukraine vimefanikiwa kudungua ndege tano za kivita za Urusi aina ya Sukhoi chapa Su-34 na Su-30. Kupitia hotuba ya kila siku kwa taifa, Zelensky amesema taarifa hizo ni mafanikio ya kutia moyo na amewaonya marubani wa Urusi kwamba ulinzi wa anga wa Ukraine utaimarika zaidi siku za usoni pale taifa litakapopokea ndege za kivita chapa F-16. Mataifa kadhaa ya magharibi yameahidi kuipatia Ukraine ndege hizo mamboleo katika kipindi cha miezi michache inayokuja. Katika hatua nyingine, upande wa Urusi umetangaza kwamba jeshi lake limeukamata mji wa Marinka uliopo mashariki mwa Ukraine baada ya miezi kadhaa ya mapambano. Hata hivyo, Ukraine imesema madai hayo ni ya uongo kwa sababu mapigano bado yanaendelea. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko ni kwamba rais wa chama cha kisoshalisti cha Zambia anasema nchi za magharibi zinaziburuza nchi nyingine duniani kuingia vitani huku zikipora rasilimali zao. Fred M'membe amesema hayo katika mahojiano na kanali ya Russia Today na kuongeza kuwa Marekani na Ulaya zinafanya hima kuimarisha ubeberu wao kwa upande mmoja na kuibua rasilimali za mataifa mengine kwa upande mwingine. Mwanasiasa huyo wa Zambia ameeleza bayana kuwa magharibi wanazisukuma nchi nyingine ziingie vitani, wanapora rasilimali za mataifa mengine. Ameashiria pendekezo la Rais Joe Biden wa Marekani la kuhamishiwa Ukraine mali za Russia zilizozuia kutokana na vikwazo US na Ulaya, na kusisitiza kuwa viongozi wa magharibi wana maradhi na ucho kupora mali na rasilimali za wengine bila mipaka yoyote. Rais wa chama cha kisoshalisti cha Zambia amewahutubu watawala wa magharibi kwa kusema hawa ni wezi, wakiwa na mgogoro wanageukia wizi, wanaiba rasilimali za dunia. Kwa mujibu wa mwanasiasa huyo wa Zambia, vikwazo vya magharibi kinyume na matarajio yao imekuwa chachu ya kupangua na kupanga upya siasa za dunia, jambo ambalo limepelekea kuimarika uhusiano na ushirikiano baina ya Russia na mataifa ya Afrika. M'membe ameongeza kuwa mmoja na ushirikiano wa Russia na Afrika hivi sasa umerejea katika kiwango cha juu kama ilivyoshuhudiwa kabla ya kuanguka Umoja wa Sovieti. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko tutazame kuvunjika muungano wa baharini wa Marekani kwa kujiondoa Ufaransa, Uhispania na Italia. Marekani imetangaza kuunda muungano wa baharini ikiwa ni katika jitihada zake za kuendelea kuutetea kwa hali na mali utawala wa Israeli katika hujuma yake ya kinyama dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza na kukabiliana na mashambulizi ya Yemen katika Bahari Nyekundu dhidi ya meli zinazoelekea katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israeli huko Palestina. Muungano huo hivi sasa upo katika hali ya kusambaratika kwa kujiondoa nchi kadhaa za Ulaya katika tukio muhimu la karibuni. Ufaransa, Uhispania na Italia zimetangaza rasmi kutoshiriki kwao katika muungano wa baharini unaoongozwa na Marekani katika Bahari Nyekundu unaojulikana kama Walinzi wa Ustawi, na kuzuia manowari zao za kivita kuwa chini ya uongozi wa Marekani. Nchi hizo tatu za Ulaya zimesisitiza kuwa zitashiriki tu katika operesheni za ziada za majini zinazoongozwa na Umoja Mataifa, NATO au Umoja wa Ulaya na sio Marekani. Awali Rais Joe Biden wa Marekani alionya kwamba hakuna mtu atakayetoa umuhimu kwa operesheni yake hiyo ya baharini. Ni wazi kuwa kujiondoa nchi tatu za Ulaya za Ufaransa, Italia na Uhispania katika muungano huo wa Marekani ni ishara ya kusambaratika muungano huo wa majini. Hii ni katika hali ambayo Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, hapo awali ilitangaza kujiunga nchi 20 na muungano huo wa wanamaji, lakini haikuzitaja nchi zenyewe. Hata hivyo, Australia awali ilikataa ombi la Marekani la kutuma meli zake za kivita kwenye Bahari Nyekundu ili kujiunga na muungano wa wanamaji wa nchi kadhaa kwa kisingizio cha kulinda usalama wa njia za meli baharini. Katika muda wa wiki kadhaa zilizopita, jeshi la Yemen limelenga meli kadhaa za utawala wa Kizayuni katika Bahari Nyekundu na mlango bahari wa Bab al-Mandab, ikiwa ni katika kuunga mkono mukawama wa wananchi wa Palestina katika ukanda wa Gaza. Jeshi la wanamaji la Yemen awali lilitahadharisha kwamba litaendeleza operesheni zake za kijeshi dhidi ya meli na maslahi ya adui mzayuni hadi pale atakapokomesha hujuma zake huko Gaza na dhidi ya taifa la Palestina. Utawala wa Kizayuni ambao umeshindwa kudhamini usalama wa meli zake umeitaka Marekani kuutatulia tatizo hilo. Lakini kuunda muungano mpya wa wanamaji kwa uongozi wa Marekani hakujafanikiwa. Muhammad Al-Houthi, mjumbe wa baraza kuu la kisiasa la Yemen, alisema Alhamisi usiku kwamba lengo la muungano huo wa wanamaji ni kulinda Israeli na si meli za kimataifa, na kusisitiza kuwa nchi yake itajibu mashambulizi yoyote ya Marekani. Mashambulizi ya Yemen dhidi ya meli za kibiashara zinazoelekea Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Israeli au zinahusiana na utawala huo wa Kizayuni, licha ya kuwa wameisababishia hasara Israeli au zinazohusiana na utawala huo wa Kizayuni, licha ya kuwa yameisababishia Israeli hasara kubwa ya zaidi ya 90% ya biashara zake za nje zinazofungamana na bahari, vile vile yameongeza kwa kiasi kikubwa gharama za biashara ya baharini duniani, hasa kwa nchi za Magharibi, hususan ikizingatiwa kuwa lango bahari la Bab al-Mandab ni njia ya maji kwenye Bahari Nyekundu ambayo hudhamini 30% ya biashara na kutumiwa na meli za mizigo ulimwenguni. Operesheni ya kufana ya jeshi la Yemen katika kutetea na kuwalinda watu wa Gaza imesababisha makampuni makubwa ya meli kusafiri umbali wa ziada wa kilomita 25,000 hadi masoko ya Asia kupitia Afrika Kusini. Jambo hilo limepelekea mashirika na serikali nyingi kuishinikiza Marekani iulazimishe utawala wa Kizayuni uondoe mzingiro wake wa kidhalimu dhidi ya ukanda wa Gaza. Majid Saftaj, mtaalamu wa masuala ya Palestina na Asia Magharibi, anasema baada ya Wazayuni kuvamia ukanda wa Gaza, Ansarullah ya Yemen ilifunga lango hilo kama njia ya kutoa mashinikizo dhidi ya utawala wa Kizayuni na mwitifaki wake Marekani. Kwa hivyo, hatua hiyo imepelekea zaidi ya 50% ya mashirika ya meli kubadili njia za usafiri na au kusimamisha kabisa shughuli zao za kutuma mizigo ya Israeli, na suala hilo limewasababishia hasara kubwa wa Israeli. Hivi sasa baada ya kujiondoa nchi tatu muhimu za Ulaya katika muungano wa wanamaji wa Marekani katika Bahari Nyekundu, itakuwa vigumu kufikia malengo ya muungano huo, hususan ya kukabiliana na mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani za Yemen dhidi ya utawala wa Kizayuni na meli zinazoelekea Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Hii ni pamoja na kuwa muungano huo utagharimika pakubwa katika kufuatilia na kufungua ndege zisizo na rubani za Yemen, ambapo moja ya ndege hizo inagharimu dola 2,000 pekee ikilinganishwa na kombora la dola milioni 2 linalotumika kutungua ndege kama hiyo. Tovuti ya Politico imeandika kuwa Wizara ya Ulinzi ya Marekani ina wasiwasi wa kuongezeka gharama ya kunasa na kutungua ndege zisizo na rubani pamoja na kuharibu makombora yanayorushwa na jeshi la Yemen. Politico, huku ikiashiria kuzuia mara 38 meli za jeshi la wanamaji la Marekani makombora ya Yemen, imeandika kwamba kombora moja la dola milioni 2 hutumika kufuatilia na kuharibu ndege isiyo na rubani ya Yemen yenye thamani ya dola 2,000. Kutangaza kujiondoa nchi tatu wanachama wa NATO za Ulaya katika muungano wa jeshi la wanamaji la Marekani kunaonyesha kutoaminika Washington na washirika wake. Wakati huo huo, suala hilo linaonyesha upinzani wao dhidi ya siasa za Marekani za kuipendelea Israeli, uungaji mkono wake usio na mipaka kwa mashambulizi ya umwagaji damu huko Gaza na upinzani wake dhidi ya usitishaji vita katika ukanda huo, suala ambalo limepelekea Yemen kuanzisha mashambulizi dhidi ya meli za kibiashara katika Bahari Nyekundu na hivyo kuzisababishia hasara kubwa nchi za Magharibi. Huku akiashiria suala la kutengwa Marekani na washirika wake, Barbara Bowden, mwanadiplomasia wa zamani wa Marekani na mkurugenzi wa taasisi ya mafunzo ya kidiplomasia katika chuo kikuu cha Georgetown, anasema washirika wengi wa Marekani wanaamini kuwa siasa zake za kuiunga mkono Israeli zinakinzana wazi na siasa za Magharibi za kuwa pamoja na Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, uchunguzi wa maoni umebainisha kwamba uwezekano wa Biden kushinda uchaguzi wa rais 2024 unazidi kupungua. Takwimu za uchunguzi za maoni zilizofanywa huko Marekani kuhusiana na uchaguzi wa rais zinaonyesha kuwa kiwango cha uungaji mkono wa wananchi kwa Rais Joe Biden kinapungua na nafasi ya kiongozi huyo kushinda uchaguzi wa rais mwaka 2024 ni ya chini sana.
Matokeo ya chunguzi za maoni kuhusu uchaguzi zilizoendeshwa huko Marekani yanaonyesha kuwa uungaji mkono wa matabaka mbalimbali ya wananchi kwa Rais Joe Biden katika mwezi uliopita ulipungua na kufikia asilimia 40, na hicho ni kiwango cha chini zaidi na uungaji mkono alichowahi kupata Biden tangu awe rais, jambo ambalo linaufanya mchuano wa rais uwe mgumu kwake. Chunguzi hizo za maoni zinaeleza kuwa kiwango cha umaarufu wa Biden kimepungua sio tu ndani ya chama cha Demokrati bali hata miongoni mwa wapiga kura vijana na wenye asili ya Amerika ya Latin, na kwa kiwango kikubwa pia miongoni mwa wapiga kura raia weusi. Matokeo hayo yanaendelea kuonyesha kuwa Joe Biden sasa yupo kwenye nafasi dhaifu zaidi katika kila eneo kuliko wakati aliposhinda uchaguzi wa rais wa Marekani mwaka 2020. Sababu kuu zilizosababisha kupungua uungaji mkono wa wananchi wa Marekani kwa Biden ni mfumuko wa bei, wasiwasi kuhusu umri na afya yake, na misimamo yake juu ya mashambulizi ya utawala Kizayuni dhidi ya Palestina, masuala ambayo yametoa msukumo kwa wapiga kura vijana wa Marekani kuacha kumuunga mkono kiongozi huyo na hivyo kuyumbisha nafasi yake ya kisiasa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.